Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Morris anaweza kufananisha na mchezaji gani? Kwa ligi kuu hapo nifananishe na nani? Ukisema Pacome, Pacome babu. Nani? Sawa, tufanye Pacome na Morris anafanana. Uchezaji wao tufanye sawa. Lakini ukimwangalia Morris ana miaka 30 mbele ili aache mpira. Pacome ana mwaka huo mmoja aache nini? Mpira. Uongo unabisha. Pacome ana miaka mingapi? Mimi nimeanza kumwangalia Pacome nipo form 2 anacheza mpira huko.
Mandala.
Huko kwao huko Pacome mimi nipo form 2 naenda shule na anacheza mpira. Mpaka leo anacheza yule. Morris ukimwangalia, narudia Pacome kazaliwa kwao kuna hospitali inaitwa Avocado Hospital mwaka 1989.
Mbona kigugumizi kwenye kuhitaji hospitali?
Na ndio hospitali aliyozaliwa Pacome.
Irudie hospitali.
Avocado Hospital ipo huko kwao huko. Mwaka 1988 ndio Pacome kazaliwa. Kwa hiyo Pacome sasa na msimu huo azeeke shule. Huwezi kufanisha na Morris ndio kwanza na miaka 17. Na mdogo yule mtoto wake maskini wa Mungu. Na onyo, onyo, onyo. Onyo, wadada TikTok. Mama tap tap screen, tap tap screen, mumfuate wewe pale mchezaji wetu Morris. Jela. Jela. Tunawafunga tukigundua dada wote, maana kuna dada anashinda TikTok usiku. Tap tap screen, tap tap screen. Mkimfuata mchezaji wetu Morris, jela, pingu wote. Ile ni dhana ya Simba.
Kwa nini?
Dhana ya Simba Morris Ibrahim. Mtoto ambaye kaja anatupa sisi furaha. Kwanza ukiangalia mpira una enjoy. Yaani pasi zake anavotoa unaona kabisa huyu ni mchezaji. Huku na Mtare Budo. Hapa nyuma hapa sasa nyuma kidogo una ule Kante. Sasa ule Kante kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango chake kinapanda. Mnabisha nyinyi waandishi. Kipindi anacheza mechi ya dabi kila mtu alimkataa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango kinafanya nini? Simba ndio timu yenye wachezaji quality player kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Yaani Simba ndio timu yenye wachezaji bora kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Sio Yanga, sio Mtibwa, sio nani, sio nani. Simba ndio timu yenye wachezaji bora mmoja mmoja kwa quality. Ukimchukua huyu, ukimchukua huyu, ukiunganisha unapata combination. Ndio maana Simba inaweza kupa matokeo mechi yoyote. Dabi nyinyi mliangalia. Dabi si mliangalia? Yanga ametufunga kweli. Lakini Yanga hajatufunga wao, ametufunga si VPB ndio VPA ndio imetufunga. Sio Yanga, sio uwezo wao.
IPA ya Yanga.
Kaletia alizoleta kubadilisha badilisha marefa si Marindo ametufunga sisi. Hajatufunga kwa uwezo, sisi tumecheza mpira mkubwa uwanjani. Yeah.
Mandala, pengine unamzungumziaje Ahoua? Manake tayari huko mitandaoni kila mtu anazungumza lake.
Hawa anataka watu wajifunze, ajue kwamba timu wanaocheza ni timu kubwa. Ujue mashabiki wengi watupenda kuongeaga ukweli. Ujue mimi naamini ukweli ndio unamjenga mtu. Mimi ndo mimi maisha yangu naamini hivyo. Ndio mimi siogopai kumwambiaga mtu ukweli. Kwa sababu ni timu yetu tunaipenda wote. Unaponyamaza unaficha ugonjwa. Hawa anapocheza ajui kama vile anaichezea Simba Sport Club. Anatakiwa ajue hii ni Simba timu namba 5 Afrika. Hauwezi kucheza mpira kama ule wa kitoto kwenye boksi huku sisi tunasubiri matokeo tumejazana hapa Coco Beach. Si ndio? Tunajua ni namba 10. Kwa mfumo wa Simba ulivyo, namba 10 ndio mchezaji, ndio kiungo mchezeshaji atakuwa amue nini matokeo. Kwa hiyo anatakiwa anapocheza Simba ajue anatumikia timu ambayo inahitaji matokeo na anafanya vizuri muda wote. Aache utoto. Asije akasababisha tumkumbuke Chama kurudi. Tunamwambia kabisa hawa, asije akasababisha tukamkumbuka Chama kufanya nini kurudi, kwa sababu mechi hizi hazihitaji mdhaa kwenye box kwa kama namba 10. Kakosa magoli mawili ya wazi na soma ya moja tu msimu uliopita. Kwa hiyo hawa atakuwa ajitume na ajue kwamba anacheza timu ambaye ina mashabiki na inahitaji matokeo.
Mandala, lakini kuna replacement wake kwa maana ya Neo Maema. Umeruka kwenda kwa kumkumbuka Clatous Chota Chama, pengine hamna imani na Neo Maema.
Hatujasema kama hatuna imani na Maema, lakini lazima muongelee mtu ambaye anakuja kufanya makubwa. Ujue mechi kama hizi, mechi hizi lazima utamkumbuka Chama kwa sababu ndio mechi mara nyingi Chama kaziamua. Siwezi kumzungumzia Maema kwa sababu sijaona, yaani hakucheza Simba, hatujui ubora wake upo wapi, lakini tunamuongelea mtu ambaye ubora wake tunafanya nini tunajua. Kila mwana Simba kumuuliza habari ya Chama anajua. Yeye ndo katuvusha mguu wake kuingia robo kwa mara ya kwanza kwa kizazi chetu. Mguu wake katuvusha kwenda makundi, yeye ndo katuvusha na kachukua tuzo za mchezaji bora Afrika mara kibao. Na ndo mchezaji pekee kwenye ligi ya Tanzania na magoli mengi klabu bingwa kuliko mchezaji wote. Kwa hiyo lazima tumzungumze yeye kutoka katuonyesha makubwa, na ukimwangalia bado ana kiwango kikubwa. Na ndio maana tunawaambia hawa Asije akatukumbusha tumkumbuke Chama. Acheze, atoe quality yake tuione. Sio anafika kwenye box anaanza tena kutenda mambo yake kuanguka anguka. Hii Simba tuna maumivu. Ogopa timu haijachukua bingwa misimu minne, mashabiki wanajaa uwanjani. Ogopa timu haijachukua bingwa misimu minne hata wananunua jezi. Tunaipenda timu yetu. Aache masiara kwenye box.
Mandala, wakati umefika kuamini kocha wazao.
Nani?
Wakati umefika kuamini makocha wazao.
Mimi siwezi kuingilia kwenye uongozi. Ila kwa taarifa zilizopo nazo kuna kocha mmoja anakuja, kocha wa dabi. Unamjua kocha wa dabi? Kocha wa dabi anakuja, wewe akitua tu hapa shughuli imeisha. Yaani kocha michezo yote hawezi, anaweza dabi.
Kwa hiyo mnasajili kocha wa dabi pekee yake.
Tuna makocha wawili, kocha msaidizi wa ligi kuu, alafu tuna kocha special wa dabi.
Kwa hiyo
Yeye kazi yake dabi. Yeye dabi tu kazi yake. Tumeleta hususan kwa dabi. Kwa sababu hii Simba ilivyo, labda unikueleweshe kuhusu Simba. Simba tumechukua timu ambayo ina wachezaji bora wenye uwezo. Kwa hiyo hata ukikaa benchi unafundisha Simba. Msimu mechi iliyopita kwenye benchi hajakaa Matola.
Yes.
Timu ilishinda hajashinda. Leo sisi tuna uwezo kila mechi tukamweka kocha mpya na timu ikapata nini? Ushindi. Tumemleta kocha special kwa ajili ya dabi tu. Kwa sababu kuna timu inatusumbua sisi.
Lakini Mandala, kwenye maelezo yako ulisema kufungwa na mtani si kocha bali mnafungwa nje uwanja.
Wewe umenisikiliza vibaya, hebu nisikilize. Nimekwambia hivi, dabi ina asilimia, yeye inachezwa kwa vipindi. Dabi asilimia 20 ya kocha, asilimia 40 ya viongozi, asilimia 40 ya nani, ya wachezaji. Unaelewa vizuri? Kocha ana asilimia zake, ndio maana tumemleta kocha wa dabi.
Mwenye asilimia zote 20.
Ana asilimia kakamilika. Katoka kwenye benchi la ufundi la usaidizi wa Liverpool ndio anakuja.
Anaitwa nani?
Jina sikutajii. Wewe kachunguza kwenye benchi la ufundi, msaidizi pale nani pale Liverpool, mchunguze ndio anadondoka hapa.
Anadondoka.
Unaiona Simba tu makundi.
Makundi wewe ndugu yangu unauliza Simba makundi? Yaani wewe kwa akili yako mwandishi, eti Simba unapigia mahesabu itoke saizi. Yaani kwa akili yako umekuja hapa Simba itolewe. Simba situpigie mahesabu makundi.
Wapi sasa?
Simba makundi situpigie mahesabu, sisi tunapita, robo tunapita. Anzeni kutegea mashaka kuanzia nusu.
Lakini mmeshikilia roho hapa.
Wapi tushikilie roho?
Almanusura.
Tekniki hiyo ni tekniki babu. Kwani msimu unapita? Yanga mechi ya kwanza raundi ya kwanza alishinda goli ngapi? Sio goli 7. Sio hajashinda goli 7.
7 alishinda.
Mechi inafuata hajashinda 8. Inafuata si 7 tena. Akashinda 8. Alifuka robo, makundi alienda. Technique. The technique is the football is technique.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.